Na Christopher Mangula, nasoma shule ya sekondari Mpechi, kidato cha 4.
Kidato cha 4. Wewe pia tuambie, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Ukimaliza masomo, sasa hizi ushakuwa mkubwa, ukimaliza masomo unataka kuwa nani?
Mimi nikimaliza masomo napenda kuwa engineer.
Oh, wow, engineer wa nini? Au engineer?
Yaani napenda kuwa engineer, niwe natengeneza barabara na ramani za nyumba.
Wow, hongera. Aha. Niambie sasa, siku ya kwanza kabisa unasikia kuhusu hedhi, ulisikia wapi kuhusu hedhi?
Siku ya kwanza kusikia kuhusu hedhi nilisikia shule ya msingi. Walimu walikuwa wakifundisha, wanatuelekeza jinsi ya kujikinga na jinsi inavyotokea.
Walimu wakati wanawaelekeza walikuwa wanawaelekeza wasichana peke yenu, wavulana peke yao, ama ilikuwaje?
Darasa zima anatuelekeza darasa zima, wasichana wavulana.
Okay. Aha. Sasa ikaja kwako, ilivyotokea kwako ilikuwaje sasa?
Ilivyotokea yani nilihisi kama ni uongo, yani sikuamini. Alafu ilitokea nilikuwa nyumbani, mama alikuwa ameenda kazini, niliogopa. Nikajiandaa, nikamfuata mama, nikamwelekeza. Nilipomwelekeza mama alivyoona
Sasa ulijiandaa ukamfuata mama. Ulivyomfuata mama ulijisitiri ama uliendaje?
nilikuwa nimejistiri.
Vya kujistiri ulipata wapi? Una wadogo pale nyumbani au una kina dada?
Nina dada.
Ukamwomba.
Ndio.
Okay, aha.
Nikamfuata mama nikamwelekeza. Mama ndo tukarudi nyumbani, akawa ananielekeza jinsi ya kujistiri na jinsi ambavyo sio jambo, yani mimi nilipaniki, niliona kama ni ugonjwa. Kwa akawa ananishusha, ananiambia kweli ni jambo la kawaida, ananielekeza hivyo.
Ukupata aibu labda kwamba sasa mimi nakuaje tena ndo nishakuwa mkubwa tena?
Nilipata aibu na niliogopa.
Hakuna kama moyo kalisema kwamba usimwambie mama bwana ya kitu gani wewe kanalo moyoni.
Hapana. Moyo kwa ananiambia nimwambie. Maana nimuelekeza dada, dada akasema kamwambie mama.
Okay. Sawa, natamani tujue kwanza kwenu nyinyi wote siku ya kwanza ilikuwaje? Huyu alimwambia mama yake, mamake akamwambia baba yake, wakakaa pamoja wakamfundisha. Ndugu yangu hapo wewe ulimwambia tu mama, mama mwenyewe akamaliza kila kitu. Sawa. Haukuficha. Kuna aliyewahi kuficha hapa kwa kuogopa?
Sikuficha.
Mtakuwa mnanidanganya. Haya, sogea kwenye kipaza basi. Nyi tuwapishe wale waje wawili na wenyewe watuambie. Halafu ndugu yangu pale ana kisa cha dharura, si ndio? Utakuja kutusimulia. Niambie majina yako.
Kwa majina naitwa Harriet Andrea Mereo, nasoma kidato cha 4 Mpechi Sekondari.
Ndio. Aha. Wewe siku ya kwanza kabisa kupata hedhi ilikuwaje?
Nilikuwa kama wiki moja hivi imepita, naona ile hali ya hedhi, lakini nilikuwa sijui ni nini. Nahangaika mwenyewe, nafua chupi, sielewi ni nini. Nikamuuliza, nikamuita yule mtu akaniambia sasa umekuwa mkubwa, hii ni hali ya kawaida, hata sisi hapa tunaishi nayo kila siku, tupo hivi. Usikuwe karibu na wavulana utapata mimba.
Kwa hiyo wewe kabla ya kupata hedhi kwa mara ya kwanza ulikuwa haujapata elimu kwamba kwenye mwili wako kuna mabadiliko ambayo yatakuwa yanatokea na kuna siku utaona damu zikitoka sehemu za siri. Hiyo haukuwahi kufundishwa.
Sikuwahi kufundishwa.
Okay, lakini ulijitahidi kulivumilia, lakini baadaye ukashindwa, ukaona bibi anafaa kuambiwa ili jambo.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo ulichelewa kidogo kumwambia siku ya kwanza, ulitaka kwanza upambane nalo, pengine kesho haitatoka.
Ndio.
Okay, sawa. Mtoto mzuri, majina yako?
Kwa majina naitwa Monica Baraka Bugali, nasoma katika shule ya Mpechi Sekondari, kidato cha 4.
Okay. Kidato cha 4. Sasa wewe hedhi salama ama hedhi ulisikia wapi?
Nilikuwepo asubuhi na naenda shule, nikawa nimeingia chooni kujisaidia, nikashangaa damu, nikawa nataka kumficha bibi, nilikuwa naishi na bibi Arusha.
Ndio.
Nikatoka nikafunga mlango, bibi akaniuliza kwa nini unafunga mlango? Unakataa nione nini? Akaingia ndani chooni akakuta nini? Akakuta damu. Akaniambia hivi, njoo ingia ndani. Nikawa nalia naogopa. Akaniambia usilie. Nikaingia ndani.
Akaniambia kalete chupi, kana kaleta, akaniwekea pedi. Akaniambia hivi, aya nenda kaoge afu uje uvae. Nikaenda nikaoga. Nikawa naogopa nalia. Akaniambia bibi nisamee, akaniambia kwani umekosea nini? Nikachukua nikavaa, akakaa chini, akaniambia umeshakuwa mkubwa sasa hivi utakuwa unavaa hii na ukienda shuleni utakuwa uwe mbali na wavulana. Sio nacheza nao tena.
Okay.
Akasema sawa. Akamuita mama, mama akaja pale, mama naye akaniambia hivyo hivyo. Akaniambia kesho ndo utaenda shule.
Sasa kwa nini ulikuwa unamwomba msamaha bibi? Yaani ulihisi kuna kitu gani ambacho umekikosea?
Mimi sikujua, ni watu nimeogopa.
Na wewe pia ukupata elimu kabla ya kupata hedhi?
Nilipata elimu lakini niliogopa.
Na ukasahau kabisa kama nilishawahi kuambiwa hili jambo la kawaida.
Mimi nilisikia wadada wakubwa, sasa nilijiona mdogo.
Oh, ukasemaje sasa mimi ulikuwa darasa la ngapi kipindi hicho ama kidato cha gani?
Nilikuwa kidato cha kwanza.
Ukasema sasa mbona haya nawapataga wadada wakubwa, au mimi nimekosea ndio maana nimepata hii hali nikiwa mdogo.
Ndio.
Lakini baadaye ilikuwaje? Ulivumilia, uliendelea kuwa na uelewa?
Nilivumilia na nilielewa.
Ehe.
Nikaendelea kukaa vizuri. Bibi akawa ananiambia, akamuita na babu, wakaongea, akamuita na mama na mama mdogo, wote nilikuwa nakaa nao, kaongea nao.
Sasa leo vipi ukikutana na yule mtoto ambaye yani ndio wewe umekutana na mtoto sijui ni mdogo wako ama ni ndugu yako, alafu unakutana lia, mimi nimekosea bwana, nini mimi sielewi nimekosea, utamwambia nini?
Nitamuelimisha kama ndivyoelimishwa, nitamwambia ameshakuwa mkubwa, asilie, ni jambo la kawaida, kila msichana anapitia.
Okay. Aha, katika kukua kwako sasa umeendelea kupata hedhi mwezi kwa mwezi kwa mwezi. Kuna siku ilishawahi kukutokea ukawa umepata hedhi ghafla, watu wameona, ukajisikia aibu, watu wakakucheka?
Hapana.
Haijawahi. Kwa hiyo kutoka pale ulikuwa
Ni kwa kawaida tu, nichukua jambo la kawaida.
okay. Sawa. Kwenu kuna mila gani kule mwanamke akiwa kwenye siku zake?
Hamna mila yoyote, anakuwa yuko kawaida tu kama watu wengine, hatengwi wala hakatazi chochote.
Anapika, anaingia chumba chochote.
Anafanya kila kitu.
Okay. Sawa. Aha, dada mzuri. Majina yako tafadhali?
Kwa majina naitwa Agripina Charles Tavi. Nasoma shule ya sekondari Mpechi kidato cha 4.
Ilikuwaje kwako wewe kama tulivyosikia kwa wengine kutoka Arusha, mambo yalivyokuwa, ni akaona sasa nimeshakosea mimi, kwa nini kimenipata nikiwa mdogo wakati kinawapata wakiwa wadada wakubwa? Wewe kwako ilikuwaje?
Mi kwangu ilikuwa ni jambo, yani ilikuwa ndo mara ya kwanza nilikuwa nipo nyumbani Nzenge hapo. Nilikuwa nimetoka chooni, ile nimetoka chooni naangalia nyuma naona damu, nikawa nimeshtuka. Nikaenda kumuelezea dada yangu kwa mimi naumwa. Akaniuliza unaumwa nini? Nikamwambia hivi mimi yani nikienda chooni haja kubwa natoa nini? Natoa damu. Ndio dadangu, ndio
Ukawa hujui hata vinatokea wapi? Ehe.
dadangu akaenda hospitalini akanunua dawa ambazo za kuzuia sijui damu hizo, nikanywa. Mara nikanywa hivi nimekunywa karuniza tena asubuhi hapo nimeamka. Nikamwambia bado zinatoka, yani nikienda chooni bado zinatoka. Dadangu akaja akaniulizaje, kwani kaangalia kwani chupi yako? Ile nenda kuangalia kama chupi yote damu. Akaniambiaje? Ipo hivi, nikaenda kumwambia kwa hivi na hadi chupi yote ni damu. Akaniita akamwambia dadangu mwingine, akaniambia hivi kwa hiyo sio nani, hiyo sio ugonjwa. Akanielekeza, akamwambia na mama akaja akanielekeza, ndio hivyo.
Kwa hiyo na wewe pia ulikuwa haufahamu before kwamba hii hali ni ya kawaida kabisa,
Yaani nilikuwa najua lakini ilivyokuja yani nilikuwa ndio yani sikuelewa.
ukasahau kila kitu. Sawa jamani, msikilizaji, bila shaka umeweza kusikiliza sasa visa vya kila mtoto hapa kutokea shule ya msingi Mpechi, namna ambavyo walikutana na hii hedhi kwa mara ya kwanza, lakini
Christina Christopher Mangula.
Yani siku ya kwanza, yani kuna siku ilinikuta nilikuwa shuleni, nilikuwa sielewi, nilitoka nyumbani nipo vizuri. Nafika shuleni tulikuwa tunafanya mtihani. Nimeweza kufanya mtihani, nainuka kwenye kiti naona kiti kina damu. Nilishtuka. Vile kushtuka nikawa bado nimekaa pale pale, sitaki kuondoka. Watu walivyoondoka nataka kuinuka, akaja mwenzangu akanivuta. Ile kunivuta akaona. Alivyoona akaniambia, "He, tena ndo imekuwa hivi." Nikamwelekeza, nikamwambia ndio. Akasema basi twende bwenini. Tukaenda bwenini, tukafuta kile kiti, tukaenda bwenini, tukachukua, tukavaa, tukachukua pedi nikavaa, kisha nikaondoka.
Wakati mnatoka pale kwenye kiti ulitokaje, ama ulitembea tu na sketi ikiwa inaonekana? Yaani ilikuwaje kwaje, ama uliona tu ni jambo la kawaida, ngoja nielekee bwenini huko ndo nitajisitiri?
Hapana, nilikuwa naona aibu. Kwa vile
Ulishika sketi ukaibana ama ulitoa sweta ukajifunga?
nilitoa sweta nikajifunga.
Okay.
Ya, nikajifunga hadi bwenini.
Hakuna mwanaume mvulana ambaye aliona?
Hakuwepo, ila wasichana walikuwepo.
Na hakuna msichana ambaye alikucheka?
Hakuwepo.
Hawalikucheka. Wote walikupa pole.
Wote walikuwa watu wanasema pole au wengine wanasema hongera.
Sawa, hicho ni kisa ambacho amewahi kukutana nacho lakini alisaidiwa. Na hii ni siri ya kitu gani, mwalimu wa afya, mwalimu Muhagama? Yaani kwa nini yule msichana unadhani aliweza kumsaidia? Kwa nini yule msichana aliweza kumsaidia huyu Christina? Yaani hakuchukulia kama kitu cha
Mimi nafikiri ni kwa sababu wapo aware na hiyo kitu. Wanafahamu. Kwa hiyo kwa kufahamu ni rahisi kusaidiana wao kwa wao.
Ndio. Okay, kwa hiyo elimu ambayo mnawapatia ilitosheleza kabisa.
Ni kweli.
Wanafunzi wa kiume pale Mpechi Sekondari wanawachukuliaje wanafunzi wa kike waliobarehe, waliovunja ungo, ambao wanakuwa wanawachukuliaje? Wanawachukulia kama watu gani?
Kwa sababu elimu ya balehe nafikiri inatolewa tokea shule ya msingi.
Ndio.
Mabadiliko yanayokutana nayo watoto wa kike na wa kiume pia wanajua, kwa sababu elimu inavyotolewa haiwatengi watoto wa kiume. Wao wanavyokuwa na zile dalili zao na watoto wa kike wanaambiwa dalili zao. Nafikiri hicho ndio kinafanya wasiwatenge na wasiwacheke pia.
Okay. Kwenye jamii ya watu wa Njombe umewahi kusikia nini kuhusiana na hedhi? Yaani maisha ambayo wanaishi wasichana ama wanawake wakiwa kwenye hedhi. Mila potofu zipo ama watu wameshapata elimu ya kutosha, ama wapo baadhi ambao bado?
Nafikiri elimu watu wanayo.
Kwa mambo ya kunyanyapaana hamna. Watoto wazuri huko pia nyie mlishawahi kusikia nini kwenye jamii kuhusiana na hedhi? Yaani ulichowahi kukisikia kuhusiana na hedhi kwenye jamii? Yaani kuna jamii fulani na mila fulani, mtu alishawahi kukusimulia.
Mimi niliwahi sikia kuna jamii msichana au mwanamke akiwa kwenye hedhi hatakiwi sijui kuchuma mboga, wanasema mboga zinakauka, maana asikae kwenye kiti cha baba.
Aha. Aha.
Hivyo tu ndo nilisikia hivyo kuhusu hedhi.
Okay. Sasa wewe ulishawahi ukiwa kwenye hedhi ukaenda kuchuma mboga alafu mboga ikakauka?
Mimi nachumaga hazijai kauka.
Au ndo zinastawi zinakuwa nzuri? Walisema ukikalia kiti cha baba inakuwaje? Baba anautamkia. Au inakuwaje?
Alisema sio tabia nzuri ukiwa kwenye hedhi ukae kwenye kiti cha baba.
Wewe sasa binafsi pale nyumbani ukiwa kwenye hedhi unakaa kiti cha baba ama ukae?
Mimi nakaa ndio.
Unakaa. Okay, sawa. Mtoto mwingine aliyewahi kusikia jambo lolote ukiachana na hili ambalo amezungumza hapa. Mwingine ulichowahi kusikia chochote? Yaani mtu akiwa kwenye hedhi, yani inatakiwaje, afanyaje yani?
Mimi niliwahi kusikia kuwa mtu ukiwa kwenye hedhi uruhusiwi kutia chumvi jikoni, kwenye mboga chumvi itazidi.
Sogea kwenye mic. Okay, chumvi itakuwa kali. Hata kama umetia kidogo ile itakuwa kali. Ai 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 ai. Aha, sasa wewe ukiwa kwenye hedhi ulifanya majaribio?
Nilijaribu mara ndo napikaga, haikuzidi.
Aha. Ukaona tu iko vizuri. Yaani kiasi ulichotia ndio radha ambayo ilitokea kwenye mboga.
Ndio.
Safi.
Najua tumesikia mila nyingi, twende kila mtu atuambie. Leo tuko kwenye kuielimisha jamii iachane na mila potofu kuhusiana na hedhi. Yaani mwanamke akiwa hedhi ama msichana akiwa hedhi, basi jamii ichukulie kitu cha kawaida. Aha.
Mimi nilivyosikia, yani mtu akiwa kwenye hedhi haruhusiwi kumnyonyesha mtoto wake.
Hii.
Na akiwa kwenye hedhi haruhusiwi kukaa karibu na wenzake ambao ni watoto wa kiume.
Anatakiwa kujitenga.
Ndio. Nilivyosikia.
Ha. Sasa ukiwa kwenye hedhi ukikaa na watoto wa kiume huwa inakuwaje?
Inakuwa kawaida kama shuleni tu.
Na walisema ukiwa kwenye hedhi ukikaa na watoto wa kiume karibu inatokea nini?
Yaani wanakuwa wanaweza, yaani wewe mwenyewe utakuwa ujitengi, ila sijajua. Kwa hiyo vingine.
Okay. Mwingine ambaye alishawahi kusikia? Aha. Hakuna mwingine aliyewahi kusikia eh? Basi sawa msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Tuzungumze Ukatili, na leo ni siku ya hedhi salama. Humu tumesikia hapo ni watoto mmetuambia kwamba kuna wakati uruhusiwi kukaa kiti cha baba, uruhusiwi kuchuma mboga. Aha.
Mi jamii kwa ujumla, Njombe na Tanzania nzima, kuwa nawaambia kuwa siku, yani leo ni siku ya hedhi ndio, lakini ninachopenda kuwaasa ni kuwa yani tutokomeze mila na desturi mbaya. Alafu tusifanye kama hedhi ni kama jambo la kumnyanyasa mtu. Maana wapo ambao wakishafika hedhi wengine wanaachishwa shule, wanaenda kuolewa, wanaambiwa washakuwa wakubwa. Kwa tutokomeze hivyo.
Okay, safi kabisa. Aha, sasa wale wa nyuma mbele, wa mbele. Ah, mwalimu wewe ungebaki tu hapo. Hawa wao watakuwa wana shift. Aha. Aha, jamii yako sasa ya tukianzia jamii ya Arusha, jamii ya Wananjombe, jamii ya Watanzania wote kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Monica Baraka Bugali. Mimi nawashauri wasione kama hedhi ni kitu kibaya au waogope kama nilivyoogopa, na wawe wasafi pia katika wakiwa kwenye hedhi zao na wajiheshimu hivyo.
Haya. Agripina, wewe unamwambia nini mwana Njombe?
Mimi nawaambia, yani nawashauri kuwa yani wakiwa kwenye hedhi waone ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa wasichana, lakini yani wasione ni kitu cha ajabu, kwa sababu hedhi muda mwingine huwa inaleta magonjwa pale utakapokuwa mchafu au haufuati yani vile kujistiri. Kwa hiyo inatakiwa yani ukiwa katika hedhi yako yani awe msafi na jistiri.
Okay. Wewe utatuambia unajivunia nini sasa uwepo wa pedi za akiba shuleni kwako?
Kwa majina naitwa Eliet Andrea Meleo. Najivunia kuwa pedi shuleni inasaidia sisi ambao tunapata dharura shuleni, kupatwa na hedhi na kuwa tunaendelea na masomo, hatuviachi vipindi.
Okay, kuna mwanafunzi alishawahi kukwambia yeye amekatishwa masomo amerudi nyumbani kwa sababu ya kukosa pedi ama taulo za kike?
Hapana.
Okay. Sawa, mwalimu, zungumza na wazazi, wanatakiwa kuichukuliaje hedhi, lakini pia kuwasaidiaje watoto wao pindi wanapokuwa kwenye siku zao, kwa maana ya siku zao za hedhi. Aha.
Mimi ni washauri wazazi wawaelekeze watoto kwanza, wawaelekeze namna ya kujistiri, pia wawaelekeze namna ya kutunza hizo pedi baada ya kuwa wamezitoa, na pia wawe karibu na watoto wao. Wakishakuwa karibu na watoto wao watajua mabadiliko yanayowapata watoto wao, na pia watakuwa msaada kwao pia.
Kwa shule ambazo mpaka sasa hivi bado hazijagundua uwekaji wa pedi za akiba mashuleni, hawa pia una neno gani la kuwaambia ikiwa leo ni siku ya hedhi salama?
Mimi ni washauri tu wawe na pedi za akiba shuleni kwa ajili ya wanafunzi, na pia nishukuru halmashauri ya mji tulipewa pedi kulingana na idadi ya wanafunzi. Baadhi huwa tunawagawia kila mwanafunzi, alafu zinazobaki ndizo hizo tunazosema za akiba. Kwa hiyo nishukuru halmashauri ya mji Njombe, wao wana programu ile ya kugawa pedi kwa wanafunzi wa kike.
Ndo hizo.
Hivi nyinyi wakati mnakuwa kulikuwa kuna mambo ya pedi?
Hapana.
Ilikuwaje?
Sisi tulikuwa tunatumia
Mnatumia nini?
Tunatumia vitambaa.
Ugumu wa kutumia vitambaa na pedi unauonaje?
Ugumu kwa wakati ule ilikuwa sawa tu, hakukuwa na ugumu wowote. Tulikuwa tunaona sawa tu.
Lakini sasa hivi
kutokana na mabadiliko naona pedi ni rahisi zaidi.
Isipotokea jua, lisipotokea jua, unalazimika kuvaa kitambaa kibichi ama unalazimika kuanza kutafuta kitambaa kingine?
Nafikiri vinakauka. Kwa hali yetu ya hewa vinakauka.
Sawa, mimi nikushukuru sana mwalimu, lakini pia niwashukuru wanafunzi, na najua kwamba nyie ni mabalozi wazuri kabisa wa hedhi salama mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo Njombe yetu iko salama, Tanzania yetu pia ipo salama.